Karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika ufuo wa ziwa Turkana, jamii moja ndogo inajikaza kusukuma gurudumu la maisha licha ya changamoto chungu nzima. Jamii ya El Molo inadaiwa kuwa ndio ya watu wachache sana humu nchini. Hata hivyo, ugatuzi umewafaa kwani watoto wameanza kuendeleza masomo ili kushindana kwenye ulimwengu wa sasa. Carol Nderi anaarifu.
Katika ufuo wa ziwa Turkana, jamii moja inayoibua msisimko hasa kwa wanahistoria inaendelea kupambana na maisha ya kila siku licha ya pandashuka za maisha zinazowaandama watu kutoka jamii ya El Molo. Jamii ya watu wachache mno wanaoendelea kupigania nafasi yao katika nchi hii inayojivuniwa na watu takriban milioni 40. Huku wakijaribu kushikilia tamaduni zao na tena wakati huo huo kukumbatia mienendo ya mamboleo, inawabidi wana El Molo kujaribu kutafuta njia mbadala za kurahisisha maisha.
Samaki siku hizi imeanza kupotea kwa sababu ya wingi ya watu kufua bahari.
El Molo saa hii kama hakuna 1,500 bana, tafika 1,000 bila sasa ile watoto wengine. Sisi hapana hesabu ile watoto wengine kutoka huko, au utakuja kukuta Turkana hapa. Turkana ni jirani tu, siku ile anaama na watoto yake, lakini saa hii El Molo sio kama ile. Ndugu yangu, acha mtu usidanganyike na hii El Molo sasa ni mingi.
Inaaminika kuwa wana El Molo waliosalia ni wachache mno, wengi wamemezwa na makabila yenye tamaduni jirani.
Ndio sasa nyinyi mnasema bado 99, lakini siku hizi 99 watu wamechanganyika, kwa sababu hata saa hii mimi taenda kuoa kuchukua mwanamke kwa Borana, nachukua kwa Turkana.
Mtoto anapotimiza umri wa miaka 13 anajitosa kwenye mambo ya uvuvi, lakini nafasi ya elimu kwa watoto hata wa El Molo imefanya wengi kuingia shule ili kuinua maisha yao.
Jamii yetu pia inachaguliwa kama sahii mwalimu, tuko na walimu kama El Molo, tuko na chief pia El Molo tumesoma zote na tumekuwa tumechaguliwa pia na serikali. Hatuna kansela, hatuna MP.
Maji ya chumvi ya ziwa Turkana hata hivyo yamekuwa na athari kwa baadhi ya wenyeji hapa. Tazama, Lekulu ana umri wa miaka 42 ila anaonekana mkongwe zaidi. Anasema chumvi nyingi imemwathiri kiasi cha kufanya miguu yake kukosa nguvu.
Disabled, watu siku hizi watoto inaharibika mguu sababu ya bahari. So ndio shida yetu kubwa sana, tuko hapa sana.
Yote tisa, ugatuzi hata hivyo umeleta huduma karibu na wananchi, na watu wa El Molo wanajivunia huduma za shule na hospitali zilizoko karibu, kinyume sana na jinsi mambo yalivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini mengi zaidi yanahitajika. Carol Nderi, KTN News, kaunti ya Marsabit.